Yes, kuna kitu Kindiki, I want to shoot this question direct to you.
Yes.
Unasema you love Mount Kenya people so much na ulikuwa umeadvise Gachagua aweze kusimama na serikali hadi 2027. Point number one, sio Gachagua alijitoa kwa kiti. Gachagua aliongea ukweli ndio mkamtoa kwa kiti. Kama mlikuwa mnataka Gachagua asupport mauaji, hiyo hangeweza. Kama Kindiki you expected Gachagua asupport watu wapigwe one rege, hiyo kazi Gachagua hangeweza. Lakini kama wewe unajiita wa Mount Kenya and you support abductions in Embu, una support watu wa Embu wakipigwa marisasi wakiandamana according to the constitution, then that means one thing, you hate Mount Kenya people. Ama namna gani? Hakuna vile utasimama na ukae chini wakati maovu inatendeka just because you are gluttonous that you want to be in authority or in power. Ama namna gani? Gachagua is that truthful that hawezi observe na hawezi angalia watu wake wakiumia ati ndio aweze kufika 2027. Sometimes it's worth sacrificing for a noble cause. Ama namna gani? And Gachagua is that man that sacrificed his authority or power just to save the people. Ama namna gani? Juu I am factual and I'm very truthful and I know the truth is, kama Gachagua hange oppose this government, my friend, tungekuwa tumepigwa one regee huku, tungekuwa tumeporwa right, left and center. Sudan vita ingekuwa imechochewa zaidi, sababu William Ruto angekuwa anasafirisha bunduki in Sudan. Ama namna gani? Tungekuwa Tanzania watu wangekufa zaidi, sababu hata sisi wa Kenya tungezimiwa TikTok and the social media tuziweze kuea the mauaji yenye ilikuwa inatendeka Tanzania. If it was not for Gachagua, hatungejua that JKIA inauzwa, hatungejua Kenya Pipeline Company inauzwa, hatungejua that kuna billions na container ya pesa iko State House. Ama namna gani? So Gachagua loved Mount Kenya people, he loved the Kenyan people. That is why he sacrificed power for the sake of the people of this republic. Ama namna gani? Na si ni one term?
One time.
Yeah, so wewe you are gluttonous na kazi yako ni kutafutia tumbo yako na familia yako.